Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Mara ya kwanza tulifika hapa kwa ajili ya kutia furaha katika nyoyo za watu, kuchimba kisima ambacho mpaka leo watu wanatumia maji yake, na hapo hapo ndipo tulipotoa ahadi ya kujenga nyumba hii, na Allah akatupa taufiki, tumeweza kuijenga na leo tumeikamilisha, macho yenu yanaona. Tunamshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kutupa heshima hii, lakini pia ametupa heshima nyingine kubwa kabisa ya kujenga msikiti wa mkoa pale Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na furaha kubwa sana leo ni mara ya pili tunakutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kupeana mikono. Mara ya kwanza tulikutana Ikulu pale Dar es Salaam na nilizungumza mbele yake kama hivi. Ilikuwa kipindi kile cha maafa ya Bukoba ambapo Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya ilitoa wheelchair zaidi ya 30 kumkabidhi, na akasema maneno ambayo mpaka leo ninayakumbuka kwamba misaada yote niliyopokea, lakini huu wa Firdaus ni wa pekee, sijawahi kupokea wheelchair, ndio ya kwanza mnatoa Firdaus. Basi nayakumbuka hayo. Leo tena tunakutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ufunguzi huu, na pale wakati tunampokea Mheshimiwa Mufti anamwambia, bwana, hawa vijana wa Firdaus, anasema majemedari wangu hao, nikawa nimelichukua na lile. Lakini inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuingia na katika mji wake Ruangwa huko tukafanye kitu kizuri ili afurahi, iwe mara ya tatu tunakutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Takbir.
Lakini jambo ambalo limenigusa nalo kutoka kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunaingia kuukagua msikiti na akitoa sifa zake, Mheshimiwa Mufti akamuingiza sehemu moja imeandaliwa special kwa ajili ya kuoshea maiti. Pale Mheshimiwa Waziri Mkuu alitulia sana, ana hekima zake. Mimi nimechukua tu pale. Kwa nini kaingia alafu kutulia muda mrefu? Basi nachukua somo lile. Sasa leo tunazindua msikiti huu rasmi, alhamdulillah, lakini pia tutaomba kama kuna mtu yoyote ambaye atapenda kuizindua ile sehemu, basi tunamkaribisha hapa Mheshimiwa Mufti. Naam, ipo hiyo sehemu haijazinduliwa bado kwa taarifa mpaka sasa hivi. Tunazindua msikiti.